Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Halmashauri zenyewe zilikuwa zinakodisha vifaa hivi kwa siku shilingi 250,000. Kwa hiyo gharama hizo, kama unataka kupima shamba lako, ilikuwa lazima walipie, lakini zinaingia kwenye gharama zao. Sasa vifaa hivi vitasaidia kwenda kupima mashamba na viwanja vya wananchi. Vifaa hivi vitatumika bure bila kukodisha. Watu wote halmashauri wanaopima viwanja kwa mashine hizi za serikali zilizonunuliwa na Dr. John Pombe Magufuli, sasa wananchi watapata huduma ya kupimiwa bure. Maana yetu tunaamini sasa gharama za upimaji wa mashamba na viwanja kwa wananchi zitakuwa chini zaidi, kwa sababu tumeleta vifaa vya upimaji na vifaa vya usafiri. Tumeleta computers, tumeleta printers, makaratasi na vifaa vingi, na pamoja na mashine kubwa za kufyatua matofali yale ya kuweka kama beacon. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo Mheshimiwa Rais amekuja kutokomeza kabisa kero yenu ya kiurasimu. Hakuna urasimu tena katika usimamizi wa ardhi. Nataraji sasa migogoro yote itaisha ndani ya Katavi, kero zote zitaisha ndani ya Katavi, na wananchi wote wanaostahili kumilikishwa ardhi watamilikishwa kisheria ili kufufua uchumi, kuwawezesha wananchi waweze kukopesheka. Tunao watu zaidi ya 15,000 tumewapimia hapa kwa miaka yote, lakini hawajapewa hati kutokana na urasimu. Tunaamini kuanzia leo maafisa wangu watawapa invoice waweze kulipia watu wote 15,000 wamilikishwe kutoka kwenye ofisi hii.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na Mheshimiwa Waziri na timu yake, kwa maana ya Mheshimiwa Waziri mwenyewe na naibu waziri na timu yote ya makamishna. Kwa kweli sisi kama mkoa wa Katavi vifaa hivi tunakwenda kuvitunza, hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, vifaa havitakaa ofisini, ni kufanya kazi kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, wilaya kwa wilaya, na tutakuwa tunashambulia kama nyuki kuhakikisha kwamba kwanza tunaingiza mapato kwenye halmashauri, tunaingiza mapato kwenye serikali ili tuweze kuendelea kuijenga nchi yetu. Lakini pia sio hivyo tu, maana yake ni kwamba nawakaribisha wananchi wa mkoa wa Katavi kuja kufuatilia hati zao walizoagiza Mheshimiwa Waziri, hati 15,000 wanatakiwa waje wazifuatilie hapa, walipie waweze kuzipata ili waweze kukopesheka benki na waweze kuendesha maisha yao na kuinua kipato chao. Mimi binafsi nafarijika sana kufanya kazi na Mheshimiwa Waziri Lukuvi, namna jinsi anavyoshirikisha sisi wakuu wa mikoa. Itafungwa CCTV kamera isiyojulikana. Unajua sisi huko tuko ufipani huko. Kwa hiyo tunajua sisi tutakachokifanya. Asanteni sana. Kwa hakuna gari itakayokuwa inaharibika ovyo ovyo hapa na nini. Tutakuwa tunahakikisha kwamba kwanza dereva atakayepewa gari hii lazima awe makini na ana akili timamu.
Ni kweli sisi kama ulivyosema tulikuwa na migogoro mingi. Naishukuru sana timu ya mkoa chini ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tulikuwa na migogoro, yeye mwenyewe binafsi ameshatibu migogoro zaidi ya 250. Tulikuwa na migogoro mikubwa kama ya Rungwa, Airtel, eneo la jeshi, Shanwe, lakini ameimaliza. Tunayo migogoro midogo midogo. Hata naibu waziri ni shahidi, alishakuja kushughulikia baadhi ya migogoro hapa tukaitatua. Na kama ulivyosema tumekuwa tukipima tena sio kwa shilingi 250,000 uliyosema RTK, tuna kodi kwa shilingi 500,000 kwa siku. Kwa hiyo tunapima kwa gharama kubwa. Vifaa hivi vitatusaidia na tutafanya kazi zaidi kama vile tumekuwa tukifanya mara moja, sasa tutafanya mara mbili. Tunawashukuruni sana na tutaendelea kuvitumia kwa mkoa wote na tutaahidi kuvitunza. Mheshimiwa, asanteni sana.
Mwatunze wataalamu wangu.